Kwa matangazo mawili, tangazo moja langu, tangazo jingine lenu. Tangazo langu mimi tulishalitangaza Masjid Muhammad wa Khawla na tushaanza kupata watu. Leo tarehe 5 miladia Alhamis, Ijumaa tatu itakuwa tarehe 9. Sawa? Hapa tarehe 9 Jumatatu, sisi watu wa Muhammad wa Khawla tulipanga jambo letu. Jambo gani? Kipindi cha Disemba hichi binafsi mimi nipo na nafasi ya kutosheleza. Sawa, nipo huru. Kwa nikataka nitumie nafasi hii, kuna baadhi ya mambo kwenda kuyasomesha. Tutakuwa na durusi za kukesha, yani za mujahiduna hizo sasa. Yani darsa yenye ratiba ngumu, haingii isipokuwa yule ambaye anajiweza. Tunahitaji idadi ya watu maalum. Mpaka sasa hivi waliofika washanishawishi nianze na darsa, lakini tunapokea pia wanafunzi wengine wa kuweza kuja kujiunga na darsa hizo. Zinakuwaje darsa hizo? Darsa hizo zitasomeshwa masomo mawili. Somo la nahwu, kitabu chote. Kitabu kipi kitatangazwa, na kitabu cha manhaj. Tuzungumzia manhaj salafi. Ipi da'wa salafia haswa inakuwaje? Vitabu vitasomeshwa katika nyakati mbili. Nikisema ratiba ngumu, ratiba ngumu kweli. Kwa hiyo sikilize, alafu maelezo utakayoyapata utajua namna ya kufanya. Saa 3:30 usiku uwe ushaingia msikitini. Msikiti ni mmoja katika misikiti miwili, ima huu Masjid Aisha au Masjid Muhammad wa Khawla. Kati ya misikiti miwili ndio sehemu ambayo tutakwenda kusoma. 3:30 ushaingia msikitini, ushakaa sehemu yako ya kusoma na peni yako na kitabu chako na msahafu wako, kwa sababu tukisoma nahwu tunatumia msahafu, mfano tutakuwa kwenye Qur'an al-Karim. 3:30 mpaka saa 6 hapo nafunga kitabu unalala. Sawa? Tafuta sehemu msikitini, hakuna godoro wala hakuna mto. Mkoba wako wa vitabu na mto wako na mbu wapo kule, hapa sijui. Unalala saa 6 mpaka saa 9 kamili unaamshwa, kwa sababu 9:30 darsa inaanza usiku, sio mchana, mpaka alfajiri ya swala. Tunaswali alfajiri, baada alfajiri sasa tuna khiari hapo, na ndo khiari na hapo wanafunzi hapo, sababu huko kote ni zamu yangu. Baada alfajiri na hapa khiari yao, tuendelee au wataenda zao, ila mimi nitakuwa nipo sasa, utaangalia wao sasa. Tuendelee, tunaendelea. Kwa nimesema ratiba ni ngumu, lakini ratiba itakayochukua muda wa wiki moja na nusu au wiki mbili, sababu ni ratiba ya malengo maalum ya kusoma nahwu. Kuna kitabu fulani nimeshakilenga, kitasomwa chote mpaka mwisho, na vitabu vya manhaj vitakuwa viwili, wiki moja kitabu kimoja, wiki ya pili kitabu chingine. Kimaliza hapo ni murajaa wako tu basi. Tunasema tunakula ngamia wote kikao kimoja. Darasa hizi hazisajili mtu yoyote isipokuwa mimi mwenyewe. Nasema katika haya hatumi mtoto dukani. Unanitumia message mimi, jina lako kamili, mimi ndo nakusajili. Hasajili mtu zaidi ya mimi mwenyewe. Juma, ikiwa umeandika jina lako na umelikubali hilo, Jumapili watakikana uswalie swala ya Isha Masjid Muhammad wa Khawla, kuweza kupanga ratiba vizuri ya vitabu na kutolewa vitabu photocopy. Kwa baada ya swala ya Isha Jumapili kutakuwa na kikao cha hao wanafunzi, ili Jumatatu fanya mambo yako wewe, kifika mchana lala, kifika saa 3:30 ushaka kitako, darasa zinaanza biidhinillah tabaraka wa taala. Hii tangazo la kwanza kwa atakayekuwa tayari kujiunga na darasa hizi ngumu ngumu, atanitumia message mimi mwenyewe, namba yangu ni maarufu, ajulikana na kila mtu. Atanitumia tu message fulani bin fulani bin fulani, mimi nitakuandika katika hilo. Hii tangazo la kwanza.